Gavana wa Meru Kawira Mwangaza ambaye anatarajiwa kufika mbele ya bunge la Seneti Jumanne hii kujitetea kuhusiana na hatua ya madiwani wa kaunti ya Meru, mtazamaji, kupitisha hoja ya kumwondoa ofisini, amepata utetezi kutoka kwa baraza la magavana. Hata hivyo, mtazamaji, ni kwamba makundi ya kina mama huko Meru yamekubaliana na hatua ya wawakilishi wadi kumtema nje. Leila Mohamed anatufungulia jamvi la NTV jioni.
Gavana Kawira Mwangaza na wakazi wa kaunti ya Meru watajua hatima yake Jumanne Disemba 20 mwaka 2022 pindi bunge la Seneti litamaliza kusikiza utetezi wake dhidi ya uamuzi wa madiwani wa kaunti kupitisha hoja ya kumng'atua mamlakani. Je, maseneta watamtoa katikati ya meno ya simba au watakubaliana na wawakilishi wadi kwamba amezwe? Magavana wenzake wameeleza masikitiko yao.
What can someone have done so wrong even before they have set up the structures of their government? This is a person who was elected by the electorate in an election.
Baraza la magavana COG linahisi kwamba masaibu ya Mwangaza yametokana na kutoelewana na wawakilishi wadi na wala sio kasoro yake ya utendakazi.
When they say gross violation of the Constitution, what are those thresholds and how do you measure them before you actually proceed? And this is to say senators are free to do their work as outlined in the Constitution. I think that we recognize, but we just say for purposes of stability of counties and devolution, it's important to have those guidelines.
Gavana Mwangaza atahitajika kujitetea mbele ya Seneti kabla ya maseneta kujadili hoja zake pamoja na zile za madiwani, kisha wapige kura kuhusiana na iwapo ushahidi utakaotolewa utatosha kumuondoa mamlakani. Kwingineko, baadhi ya wanawake wa Meru wametoa kauli zao.
Kawira hajapigwa kwa sababu yeye ni mama. Kawira haya mambo amejitakia yeye mwenyewe. Hata tukiangalia kwa zile mikutano anaenda, ile kitu ya kwanza anaenda kufanya anaanzia na matusi.
Tunaomba Senate ione huruma ya mtoto wa Meru, ione wamama wa Meru huruma. Wakikataa kumtoa huko, sisi tutajitokeza kama wamama wa Meru yote, tusimame mpaka tuseme hatuna imani na mama governor.
Lakini magavana wanasema shuruti na vitisho vya madiwani hazifai ustawi wa kaunti.
The governor has been in office for a period of 4 months only, and to date, she has not yet been fully able to set up her government.
Wakati huo huo, mahakama kuu ya Meru inatarajiwa kusikiza kesi iliyowasilishwa na gavana Mwangaza, ambapo anadai kwamba bunge la kaunti lilikiuka amri ya awali ya mahakama iliyozuia kujadiliwa na kupigiwa kura kwa hoja ya kumwondoa mamlakani.
And as a council, we were involved in this, in the sense that we're trying to bring them together to hear both sides. And I was chairing with Madam Chair those discussions. I can tell you here, and there are governors who are part of that committee, there is nothing really of substance for which our sister has been impeached.
Mnamo Novemba 30, jaji wa mahakama hiyo Thripisia Cherere alisimamisha kikao cha kwanza cha kutaka kumwondoa mamlakani gavana huyo. Leila Mohamed, NTV.